Shukuru sana Mungu ndani ya mtumishi wake Zumaridi ambaye ni mimi mahali hapa, kwa neema yake ya upendeleo tena kwa siku ya leo njema kuongea na Tanzania wote pia na dunia nzima kwa habari ya kuwafahamisha kwa habari ya siku ya Alhamisi. Ilikuwa ni siku yangu ya happy birthday, ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, kutimiza miaka 35. Namshukuru sana Mungu ndani ya mwaka huu, Mungu ndani yangu anayenitumia. Namshukuru sana ndani ya mwaka huu amenitendea mambo makubwa sana sana ya kimungu ambayo sikutegemea katikati ya maisha yangu kama Mungu angetenda makubwa kama hayo kwa habari ya utumishi nilionao. Ndani ya mwaka huu wa 2017 nimeona mambo makubwa ambayo sikuyaona mwaka 2016, sikuyaona mwaka 2015, sikuyaona mwaka 2014 na kuendelea. Ndani ya mwaka huu 2017 nimeshuhudia makubwa sana mbele za Mungu. Nami niko mahali hapa natoa shukrani kubwa mbele za Mungu, kwa sababu kwa akili yangu ya kibinadamu siwezi hata siku moja, bali anayetenda ndani yangu ni Mungu. Na ndio maana naitwa Mfalme Zumaridi, kwa sababu ndani yangu unaitwa unakaa ufalme. Ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu. Na ufalme huo ndio unatenda makubwa kupitia mwili huu. Mwaka huu, mwaka 2017 wa kweli nimemshuhudia Mungu kwa mambo makubwa sana, mazito ambayo sikutegemea katika maisha yangu. Yaani kama jinsi nilivyoongea hapo, watu wenye matatizo mbalimbali wanakuja na shida kubwa, mpaka mimi nikiangalia zile shida, yaani binadamu unaniingia. Na nashangaa hivi kweli huyu naweza nikamfungua kweli akapona huyu? Yaani naingiwa na mawazo ya kibinadamu, lakini kimkabidhi tu mbele za Mungu. Yaani yule mtu hachelewi, anamuona Mungu kwa haraka, anapona, anapokea, akienda kupima katika vipimo vyake vyote, anakuta yuko safi kabisa. Akija kurudisha taarifa kutoa ushuhuda kanisani, mimi mwenyewe natetemeka na muogopa Mungu, kwa sababu kwa akili yangu mimi siwezi, kwa fahamu zangu siwezi, maana mimi ni mtu kama mwanadamu mwingine, nina nyama, nina macho, miguu miwili, yani kama wanadamu wote. Lakini nashangaa matendo ambayo Mungu anayatenda ndani yangu, hususan mwaka huu. Huu mwaka 2017 kwa kweli ni mwaka ambao ni wa pekee sana kwangu. Mungu ametenda makubwa zaidi ya mwaka 2016. Mungu amenionyesha vitu vikubwa vya ajabu vya dunia nzima. Amenifunulia mambo ya dunia mwaka 2017 mengi mazito. Japokuwa katika mwaka 2016 alikuwa ananifunulia, lakini hajanifunulia kama sasa anavyozidi kunionyesha kwa habari ya dunia hii. Hivyo mimi namshukuru Mungu sana. Yaani namshukuru sana Mungu na nitazidi kumtumikia katika na kujapokuwa na upinzani mkubwa sana. Lakini namshukuru Mungu ananivusha kwa majaribu yote. Yaani yakija jaribu hii inavuka, likija inavuka, matusi natukanwa na inukiwa na watu. Lakini nikiangalia hata Yesu pia hakukubalika. Hata Yesu pia hakukubalika kwa alitukanwa, alidhihakiwa, aliinukiwa na kila jamii. Lakini baadaye Yesu Kristo alikuja akajua ukweli wake. Walijua ukweli wake, wakamuinamia. Waliomkataa mpaka sasa Yesu wanaungua, wanahukumiwa. Lakini waliomkubali Yesu yuko katika ufalme wa Mungu. Kwa hata mimi hii vita nilivyovipitia, naamini kabisa kwamba hii vita ninayoipitia ni mpango wa Mungu. Maana kitu kizuri huwezi kukipata kirahisi. Mungu anavyozidi kuniinua na vita inazidi kuwa kubwa. Mungu analeta labda wagonjwa wakubwa kanisani wanafunguliwa. Mungu anazidi majaribu yanazidi kuwa makubwa katikati yangu. Kwa hiyo sina budi kuyavumilia majaribu yote yanayokuja mbele yangu, watu wanaoniinukia, ziaka zinazokuja juu yangu, wanaotukana, yote nayakubali kwa sababu hata sijaanzia mimi kutukanwa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu hata kutimiza miaka 35 nikifanya kazi hii ya Mungu. Ninaona kuna umuhimu mkubwa sana mtu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa sababu inakumbusha mambo mengi sana. Kwa mfano kama mimi mtumishi wa Mungu Zumaridi, kipindi mimi nazaliwa nilikuwa naitwa Diana, hata jina la Zumaridi Mungu alikuja akanipa katika maono. Nakumbuka mambo mengi sana ambayo nilikuwa nayapitia. Mimi nilikuwa nauza keki, nimeuza miwa, nimepitia maisha ya shida magumu kabisa, magumu ambayo ukielezewa unaweza usiamini kama huyu dada, huyu mama amepitia maisha kama haya. Lakini nimepitia. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa kwa mtu wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Hata wewe unayetazama, ikumbuke siku yako ya kuzaliwa, usherekee. Wewe labda saizi Mungu amekubariki katika maisha yako, wewe ndio una hatua labda kubwa, hebu kumbuka ulikotoka. Kumbuka tu ulikotoka, maisha uliyokuwa nayo. Labda kuna majaribu yalikupitia kipindi bado uko mtoto, au kuna magonjwa yalikupitia kipindi bado uko mtoto, kuna mambo mengi tu ambayo yamekupitia, lakini leo unaweza kuwa na maisha mazuri. Umeona? Hata kama ukiwa una maisha mazuri sana, lakini huwezi kulingana kama jinsi ulivyokuwa. Umeona? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kumrudishia Mungu shukrani siku ya kuzaliwa. Kama mimi nilivyomshukuru Mungu siku ya tarehe 19 mwezi wa 10 ni siku yangu ya kutoka tumboni kwa mama yangu. Kwanza mimi mama yangu alitaka kunitoa. Umeona? Ndio maana nimesherehekea ni kwa shangwe kubwa.
Mamangu mimi kipindi niko tumboni, babangu alimkataa. Umeona? Babangu alimkataa, baba akaenda kuoa mwanamke mwingine. Ameenda kuoa mwanamke mwingine baba yangu akamwacha mama kwa sababu ya ujauzito wangu. Mama alijaribu kutoa mimba mpaka siku 3 nzima mfululizo. Anajaribu kutoa mimba lakini mimba haitoki. Anajaribu kutoa mimba, mimba haitoki. Amejaribu mpaka mara 3 lakini mimba haitoki. Umeona? Akakutana na mama mmoja, akaja mama mmoja ambaye ni rafiki yake. Umeona? Akamwambia usitoe hiyo mimba. Wewe ndani ya tumbo hilo ukapata mtu wa kukusaidia na utazaa mtoto wa kike utamwita jina lake Diana, umeona? Na Rebeka. Toa majina mawili, utazaa mtoto wa kike ataita Diana au muite Rebeka. Na kweli mama alisikiza tamko la yule mama, hakuweza kunitoa tena. Ilivyoshindikana ndani ya siku 3, hakuweza kunitoa tena. Alibaki na shida maana baba alimwacha. Baba akaenda kuoa akamtelekeza. Mama alikuwa anaenda kwenye vibarua. Mwana mimba yangu mimi analima. Anaweza kalima hapa na hapa anapata shilingi 500 akiwa anateseka, lakini mimi nikiwa tumboni. Analima hapa na hapa anapewa 200, mimi nikiwa tumboni. Umeona, anatoka shambani amelima amepata 200, kapata 500. Anakuja anachuma tena mboga, anakuja anapitia 200 unga, anafika anapika, watu waelewa wache nyumbani wanakula. Nikiwa mimi niko tumboni, baba yangu amekimbia na alikuwa na pesa. Umeona, alikuwa anafanya kazi zake, lakini aliacha nyumbani peupe kisa mimi niko tumboni. Hivyo mimi nikikumbuka hapo mpaka machungu yananijia. Kama kumbe mimi ningetolewa, lakini nani aliyesababisha mimi nisitoke? Hicho ni kitu kikubwa ambacho nilikuwa nakikumbuka sana ndani ya ufahamu wangu. Nikikumbuka wala natamani kulia. Mimi nani ambaye alizuia mimi nisitoke na leo mimi ni mtumishi wa Mungu? Kumbe ni Mungu aliyezuia nisitoke mimi. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi. Wangapi wanatoa mimba? Wengi. Mtu anatoa mimba hata 7. Mtu anatoa mimba hata 10. Mtu anatoa mimba hata 12. Anazidi kutoa tu mimba, anatoa 6 ngapi 5 zinatoka. Kwa nini mimi sikutoka? Iweje mimi nisitoke ndani ya tumbo la mama yangu? Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu, na ndio maana siku ya tarehe ya kuzaliwa nilimshukuru Mungu tarehe siku ya Alhamisi. Nilimshukuru Mungu pia na kanisa nilimshukuru Mungu kwa sababu ya mapito ambayo mimi nimeyapitia nikiwa nimetoka nje ya tumbo na nikiwa ndani ya tumbo. Umeona? Kwa mama yangu alitaka kunitoa lakini Mungu alizuia. Leo nipo, leo mimi mama yangu ndio anakaa na mimi, leo mama yangu ndio msaada mimi. Aliyekuwa anataka kunitoa nikashindwa kutoka tumboni. Ndani ya watoto 7. Mimi ndani ya watoto 7 mimi ndio msaada. Ndani ya watoto 7 8, wanane alifariki. Mimi ndio msaada ambaye ni mtoto wa 7. Mimi ndio msaada. Umeona? Mimi ndio namsaidia mama. Umeona? Lakini mama yangu huyo huyo alitaka kunitoa mimi. Kwa hata wewe mama unayebeba ujauzito na kusii kabisa. Mimi nakumbuka sana hiyo siku. Mimi alikuja kunisimulia mama, nitaka kutoa mwanangu, na majirani waliokuwa wanaona mama nilivyokuwa akaanza kunisimulia. Umeona, mama mwenyewe alifunguka pia akaniambia nilivyokuwa mkubwa. Mwanangu nitaka kutoa lakini angalia leo nafaidika. Umeona? Kwa hata wewe mama ambaye unabeba ujauzito huwezi kujua Mungu ameweka nini ndani ya tumbo lako. Hebu acha. Hebu acha tu. Haijalishi una maisha gani. Mama yangu alikuwa maisha mabaya sana. Mabaya sana mpaka mimi nimekuja kukua nimekuta mama yangu na maisha mabaya. Mimi ndio nikaanza kumsaidia na natembeza keki, natembeza sambusa, natembeza kashata, natembeza miwa. Tunaenda tunalima naye vipande, tunafuata miwa. Maili, yaani unatembea ndani ya masaa 5 au 6 kufuata miwa kwenda na kurudi. Ni maana masaa 12. Unaondoka saa 12, unaingia nyumbani saa 12 ya jioni. Umeendea miwa kwa mguu kwa masaa yote unatembea, unafika kule po unakata miwa, unarudi unatembea na mama yako mkiwa wawili, na kati mama alikuwa watoto wengine wakubwa, mimi nilikuwa mtoto wa mwisho. Wa pili kutoka mwisho. Kwa alikuwa watoto wengine wakubwa, lakini kwa nini mimi nilikuwa msaada wako? Nilikuwa msaada wake tangu utoto. Kwa nini wale wakubwa ambao mimi niliwakuta? Na mimi sio wa kwanza kuzaliwa, mimi ni wa mwishoni huko. Wa pili kutoka mwisho. Umeona? Kwa nini mama labda mimi nilikuwa msaada wake? Nimekuwa chakula wanakula kupitia mimi. Umeona? Tunaenda kulima tukiwa wote, chakula anapata mama kupitia mimi. Umeona? Naenda kwenye miwa, naenda kutembeza miwa, umeona? Na biashara mbalimbali nimezitembeza mimi, nimeuza biashara mbalimbali, keki, natembeza mitaani, natembeza nikiwa peku, sina hata viatu vya kuvaa, na ndani ya keki hizo ndo nipate hela nipate pesa ya mavazi ya shule. Umeona? Ndipo ninunue mavazi ya shule najinunulia mwenyewe. Baba baada ya kurudi katika familia mimi alinitenga. Umeona? Yote anayakumbuka. Alinitenga baba yangu, akaanza kuwatunza wale watoto wale kaka zangu, dada yangu, akaanza kuwatunza wao.
Lakini mimi pia pamoja na kurudi kwa mama yangu kuendeleza maisha, mimi alinitenga, hakuninunulia hata sketi ya shule, hakuninunulia hata kiatu, hakununulia hata shilingi ngapi, hakuweza kunipa mkononi. Lakini yote nikiyakumbuka na nasherehekea. Alikuwa babangu akija, labda yuko hofu kazi kwake, akija anawakusanya watoto wote, mimi ananifukuza kama mbwa. Toka, wewe sio mtoto wangu. Anawagawia pocket money, anawapa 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 hela. Kipindi kile ilikuwa shilingi 50 nyekundu za noti. Anachukua za shilingi 50 50 kile anawagawia watoto, anagawa anagawa anagawa. Akitoka kazini analeta mazawadi anawarundikia wale. Lakini mimi analeta shilingi moja aniletei wala zawadi aniletei wala pesa aniletei. Kwa hiyo yani ninakumbuka mengi sana. Kubwa kabisa ambayo nalikumbuka mpaka mpaka yani namshangaa Mungu. Ni ile swala mimi la kutolewa mimba na ikashindikana. Na ile swala kwenda Mungu, mamangu mzazi ameenda hospitali kwenda kuzaa. Madaktari wanamwambia kwamba ana mapacha. Wanaona vichwa viwili lakini wanaona kiwili kimoja. Na wakati mimi nilikuwa peke yangu katika tumbo. Haya unaona yashangaa. Madaktari walikataa kumzalisha mamangu. Walimkimbia wasema hapana, ana kiumbe gani tumboni huyu? Mbona tunaona vichwa viwili kwenye ultrasound? Tunaona vichwa viwili lakini tukipima tukiangalia tunaona kiwili kimoja. Lakini sasa maajabu ya Mungu, nikatoka nikiwa peke yangu, wala hakuna kitu kingine kilicho hakikuonekana. Na pia nipo na pia mimi sikuzaliwa kwa njia halali. Nimezaliwa kwa operation. Madaktari baada ya kunikimbia alitokeza mzungu mmoja. Yule mzungu alisema aliona yule mimi namzalisha. Ndipo alipomchukua mama na kumpeleka theater kwenda kumpasua, nikatoka peke yangu nimetanguza miguu. Mpaka saizi hapa nimezaliwa nimetanguza miguu. Na mzungu huyo huyo akambeba mama yangu mpaka nyumbani kutoka Shinyanga Kolandoto mpaka nyumbani kama mwendo wa nusu saa. Akambeba kwenye gari yake mzungu, akamwendesha mpaka amfikishe nyumbani, ndipo akarudi hospitali. Kwa hiyo nina mengi sana ambayo ninamshukuru Mungu. Ni mengi sana. Nakumbuka nikiwa bado mtoto, marafiki zangu wanakuja kunipitia kwenda shule, mimi niko peku. Marafiki zangu wana viatu, wana soksi. Marafiki zangu wana sketi nzuri, mimi sketi yangu ilikuwa nashonea mwiba. Sketi imechanika, imechanika, nashonea mwiba. Marafiki zangu wanakuja kunipitia nyumbani na wananipenda nilivyo. Sina nguo za kuvaa za shule, shati limechanika, sketi imepauka, imechanika. Marafiki zangu wanakuja nyumbani, Wanakuja kunipitia wamevaa viatu. Kipindi hicho viatu vilikuwa vinaitwa reso. Wamevaa reso, wamevaa na soksi, wamevaa sketi nzuri, wamenyoosha. Mimi sina hata nguo, natoka peku mpaka shuleni. Tunaenda tunaongea njia nzima nikiwa peku. Natoka shuleni, nakuja nyumbani, nafika nachukua biashara, naenda mitaani kwenda kutembeza familia ile. Kwa kikweli ninakumbuka mengi. Nikisema ni kama nieleze yote mengi. Ipo siku nitaeleza moja mpaka jingine kwa yale ambayo Mungu amenipitisha nikiwa bado mtoto mdogo. Hata leo naitwa mfalme. Hata katika familia yangu leo naishi na familia nzima. Hebu ona. Naishi na familia nzima mpaka wajukuu nakaa nao mimi. Mama yangu mzazi nakaa naye mimi. Kaka zangu wote nakaa nao mimi. Wajukuu nakaa nao mimi. Umeona? Ni kitu kiangalia tu hiyo picha, unajua huyu ana kitu cha kimungu ndani yake. Labda kwa nini wanasherehekea labda watu walio chini yangu mimi, kanisa langu, watumishi wangu, nguzo ambao ni wazee wa kanisa. Labda kwa nini sikukuu kwao wanaona ni ya muhimu sana? Umeona? Kwa sababu jinsi walivyosherehekea kweli ni sherehe, wamesherehekea kwa kiasi kikubwa sana. Labda kwa nini wanaisherehekea sikukuu hiyo wanaiona kwao ni ya muhimu? Wanaiona ya muhimu sikukuu hii kwa sababu huenda mimi nisingezaliwa, huenda shida zao nani angezitoa? Kwa sababu walikuja na matatizo makubwa sana. Umeona? Kupitia mwili huu huu uliopata matatizo tangu nyuma, wamepata uhuru wao. Leo ni wazima. Walikuwa wasinzii, leo wanasinzia. Walikuwa na rogwa usiku kucha wanatembea na juu ya mabati na wachawi, lakini leo wazima, wachawi hawagusi tena katika majumba yao. Kwa waganga tena waendi, walikuwa ni watumwa. Tena walikuwa watumwa wa dhambi, kwa sababu walikuwa wanakwenda kwa waganga kienyeji, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Lakini leo kwa waganga wamesahau, hawaendi. Madawa kienyeji ndani hayamo. Walikuwa wanaishi na dawa ndani, dikropa za kila siku za kutuliza maumivu. Lakini leo hawaishi na madawa ndani. Leo ni wazima, wamesahau watu kuna vidonge. Kwa nini? Ni kwa sababu wamepata mkombozi, na ndio maana siku hii ya Alhamisi ya siku ya kuzaliwa wameisherekea kwao, yaani wameisherekea kwamba wamepata mkombozi mkubwa. Yaani wamepata ukombozi kupitia mtumishi wa Mungu Zumaridi. Kama labda angekuwa sio mfalme Zumaridi, tungekuwa tumekufa. Na kweli kwa watu ambao niliwakuta Kwa hali walizokuwa nazo, wengi walikuwa hawapo katika dunia hii. Tayari shetani alikuwa ameshawachukua. Huyu mtu unamkuta labda figo zote mbili zimekufa, hazifanyi kazi, zote mbili zimeoza. Daktari na madaktari wametibu, lakini hakuna kitu. Mpaka nafikia madaktari pale Bugando, mpaka nafikia hatua kienda wanamkimbia, hawana cha kumpa. Leo mimi ni nani anakuja kwangu namuombea na Mungu anamshushia figo mpya. Leo na figo mpya, mtu aliyekuwa hawezi kuchuchumaa, anachuchumaa kwa sturi. Mtu aliyekuwa hawezi kulala, akipanda kitandani anaweza kugeuka hata mara 200. Leo analala mpaka asubuhi. Aliyekuwa hawezi kushiriki tendo la ndoa na mume wake, leo anashiriki tendo la ndoa na mume wake. Kwa nini sasa mtu kama huyu asisherekee? Maana amepata ukombozi. Alikuwa halali, leo analala. Alikuwa hawezi kwenda chooni, anatambaa, leo anatembea kwa miguu yake miwili. Wenye kansa, kansa ya kizazi, kansa ya kichwa, kansa ya damu, leo wanakuwa huru, wanapona. Wenye uvimbe wanafunguliwa, sio zaa, wanazaa. Kwa hiyo wameona hii siku ya kuzaliwa kwangu ni ya muhimu kwa sababu ya matukio makubwa yanayowapata. Wanakuja kwangu na shida kubwa, wanafunguliwa. Mungu, na mimi sio kama nawafungua mimi. Mungu aliyeweka makao ndani yangu, yani ule ufalme wa Mungu, ule uungu uliokaa ndani yangu ndio unaowafungua, sio mimi. Mungu ndani yangu ya mwili huu ndio anayefanya uponyaji. Kwa na wao Mungu hawamuoni, lazima yake wamsherekee wanayemuona aliyowafungua. Ni kama kipindi cha Yesu Kristo, watu hawakumsherekea Mungu wa mbinguni. Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo, walimsherekea Yesu Kristo. Walimfurahia Yesu Kristo, maana ukombozi ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanamfurahia yeye, wanamuinua yeye kwa sababu yeye alibeba ufalme, lakini alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Lakini ndani yake Yesu alikuwa amebeba Mungu Baba. Na Mungu Baba ndiye aliyeinua vilema. Mungu Baba ndiye aliyeponya magonjwa, vipofu na kila kaza na kila kitu, Mungu Baba ndani ya Kristo. Na baada ya kumaliza kazi Mungu alitoka akarudi mbinguni, na roho ya Yesu Kristo ilienda irudi mbinguni. Umeona? Kwa hiyo hawa walioko chini yangu mimi wanamshukuru Mungu kwa kuzaliwa mfalme, kwa Mungu kuwaletea mfalme, kuwaletea kiongozi anayewasaidia, anayewaombea usiku na mchana, mwenye uchungu nao, mwenye upendo nao, anayejishusha na kuwajali na kuhudumia mtu yote asiye na pesa, mwenye pesa, asiye na mali, mwenye mali, na kusaidia. Mtu anakuja hana chochote, unampa chukua 20,000, chukua kiasi hiki, sina kodi ya nyumba, unamlipia kodi ya nyumba. Kwa nini asisherekee? Anasherekea, anakumbuka hata vitu ambavyo anafanyiwa mpaka vya kimwili na kiongozi aliko mbele yake. Anakumbuka pia alikuwa anaelewa analala. Anakumbuka pia alikuwa hawezi hata kuongea, mtu mwingine anakuja bubu. Ndani ya miaka 5 mtu aongee 4, anakuja anamfungua anaongea. Anakumbuka, anarudisha fadhila. Mungu asante kutuletea mkombozi. Tunashukuru hii siku tunasherekea, tunatakiwa tufanye, tusherekee kabisa, sherehe iwe kubwa kwa sababu umetuletea mkombozi. Tumepona magonjwa, leo tunalala, leo matatizo mbalimbali yametutokea, yametoka, hayapo kwetu. Tulikuwa matatizo mazito leo hayapo, wachawi leo watulogi, wanatukimbia, baada ya kutuloga wanatukimbia. Tuna nini bwana wanatukimbia? Kwa sababu ile nguvu ya Mungu ndani ya Zumaridi imetuingia sisi. Umeona? Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu wa Zumaridi, Mungu aliyeko ndani yangu. Pia hata wale walioko chini yangu wanamshukuru Mungu aliyemo ndani ya kiongozi wao, kwa sababu wanamuona kwa matukio mbalimbali.
Wewe.